Na wabunge la wananchi la hili bunge yetu, the People National Assembly. Mimi langu nataka kuongea kuhusu mambo ya Israel na Palestina, ya kwamba huwa kila siku nasemanga ukiona Amerika na UK wanakusupport kuna lengo. Sasa wamefunga midomo zao kwa sababu Palestina wanauliwa na wenye wanafanya kuuliwa Palestina ni UK na US. Vita wa pili wa dunia wao ndio walipeleka wazungu Israel. Israel inafai kuwe ni mali ya Wayahudi. Angalia ile vita ilikuwa imetoka huko Jerumani, ya kwamba wale Wayahudi waliuliwa na German. Kwa sababu gani? Ukabila. Vita ya pili, Amerika na UK walikaa chini wakatoa wazungu wakapeleka Israel, ya kwamba kwa manufaa yao. Ingekuwa hapa Kenya watu inauliwa, wangeshaleta mapua yao hapa Kenya wakisema amani. Saa hii Palestina wanauliwa kwa sababu ni wazungu wenzao ndio wanaua wao. Huwezi kuniambia kwamba Palestina wanakuwa kama slave nchi yenu. Ati Palestina ikuwe ni maji, barabara, stima inatoka Israel na kila kitu imezingirwa na waya ya umeme kwa sababu wao ni kama slave. Ndipo unaona kwamba Amerika wamenyamaza. Ukiona president ya US anasema kwamba atapeana support ya vita ama silaha ili wapige wa Palestina, tunawaambia hivi, William Ruto na GMO plus huyo jaji alitoa ya kwamba tuko na uwezo ya kuchunguza mambo ya GMO, mutarudi US. Hatuwezi ya kwamba wale wadugu zetu wanatoka Rift Valley wanalima mahindi na wanakuwa slave kwa nchi yao, ya kwamba manufaa ya mtu mmoja, yeye kazi yake ni kufanya matakwa ya Amerika. Amerika waenda peleka mama yao huko US. Hatuwezi kuwa katika nchi yetu ambayo sisi wa Kenya tunalima mahindi zetu na tunabaki slave ndani ya nchi yetu kwa sababu matakwa ya mzungu, mzungu ambaye anatoka US, mzungu ambaye anatoka UK, ya kwamba tufanye matakwa zao, watuuzie GMO. Ninauliza wale wandugu zangu wa Kalenjin wanalima mahindi watauzia kina nani? Wale mandugu zangu wanalima mahindi kule Trans Nzoia watauzia nani? Tuache kumbafu na ukiritimba na ujinga ya hali ya juu. Wache kuserve interest ya wagasia ambao wanaitwa wazungu. Wazungu ni ghasia. Na nitasema wazungu ni ghasia. Hawanilishi. Angalia mambo ya IMF. Hao matakataka ndio wanafanya saa sukari bei imepanda. Hao wajinga. Wanakuambia pandisha bei ya sukari, pandisha bei ya fuel. Ndio tufanye matakwa ya wazungu. Time imefika. Wakiendelea hivi tutachoma embassy ya Amerika. Wakiendelea hivi wale watu waliuliwa na bomb blast 1997 hawajalipwa hadi wa leo. Hao magasia bado wana support vita ya Palestina. Unasikia mwa Kenya ama Mwafrika pia anapanua mdomo anasema ya kwamba ana support. Una support ujinga ya hali ya juu. Ghasia ambao anaua wa Kenya, anaua hakuna sheria inakubali mwanadamu yote kuuliwa hata kwa Biblia hakuna. Lakini sasa wajinga pamoja na viongozi ambao wanatoka Afrika ambao pia ni wajinga kama wao wana support Israel. Una support ujinga. Au ghasia wakimaliza Palestina watakuja kuua sisi hapa Kenya. Tukataa GMO. Na nashindwa na huyu jaji, sijui huyu jaji ni jaji aina gani. Wewe pia unasema tuko na kitengo. Kitengo kiliwana tunakula hapa chemical kila siku. Time imefika. Si wadanganya, time imefika. Sisi kama wananchi tuache ujinga. Tuache ujinga na hulka ya kufuata viongozi. Lazima tukataa GMO, tutakula kwa manufaa ya Amerika. Amerika enda tafuta mama yao na ghasia zao wapeleke huko. Si hapa Kenya.
Asante, asante.